Na mwili wa marehemu ambaye ni Profesa Prosper Ngowi umehifadhiwa katika hospitali ya Rufaa Tumbi, lakini pia mwili wa marehemu Innocent Gershon umehifadhiwa katika kituo cha afya cha Mlandizi. Aidha, majeruhi wametibiwa na hali zao zinaendelea vizuri. Mtuhumiwa wa gari ambalo ni lori ambayo kimsingi ndio tunaona kwamba amesababisha ajali hiyo ametibiwa na anashikiliwa na polisi pale kituo cha polisi cha Mlandizi. Kutokana na ajali hiyo, jeshi la polisi mkoa wa Pwani linawatahadharisha watumiaji wote wa barabara hususan madereva wa vyombo vya moto kuwa makini na kufuata sheria za usalama barabarani ili kuepusha ajali zinazosababishwa na uzembe. Jeshi la polisi lina mikakati ya mara kwa mara kwa lengo mahususi la kudhibiti ajali za usalama barabarani. Na ajali hizi hususan zinazotokea usiku, tunakuwa na askari wa doria, doria za magari, doria za miguu, na hawa askari wanakuwa na reflectors. Na madereva wetu hawa mara nyingi wanapoona askari ndipo wanakuwa waoga na kuchukua tahadhari kubwa zaidi. Kwa hiyo kimsingi sisi tunazo hizo tahadhari na mikakati hiyo. Na hata ukipita jioni, kwa mfano kituo cha mizani ya zamani, bado utakutana na doria za askari wetu ambao lengo kubwa ni kuona kwamba barabara zinakuwa salama usiku na mchana. Lakini makontena haya kabla ya kutoka kwenye yadi ama bandarini yanakaguliwa na wataalamu kuona kwamba yamekaa kwenye loki zake. Na tukiongelea ajali ya leo utaona kwamba kontena hili lilikuwa limebeba mzigo mzito, kwa kuangalia ni kopa kutoka Kongo kupitia Tunduma. Na kwa maana hiyo kwa tuliofika eneo la tukio unaona kwamba kontena lile limekata ile loki, na si kwamba uzembe wa kuifunga, limekata loki yenyewe imekatika, na kwa maana hiyo ni uzito wa mzigo ambao ulikuwepo kwenye kontena. Kwa hiyo kimsingi makontena haya yanakaguliwa kabla ya kuanza safari.